Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ameeleza kuwa hakukuwa na mazungumzo ya kupeana mkono kati yake na Rais William Ruto wakati wa mikutano yao mitatu ndani ya masaa 24 wikendi. Bwana Odinga alitaja mkutano wake na Rais Ruto katika mazishi ya Bi Mukami Kimathi huko Nyandarua mnamo Jumanne kabla ya wote wawili kukutana Kasarani kwa Kip Keino Classic Jumamosi na kisha katika uwanja wa Nyayo kwa Mashemeji Dabi Jumapili, kama mikutano ya bahati ambayo hayakuwa na uhusiano wowote na hali ya kisiasa nchini. Daktari Ruto ameeleza kuwa hana mpango wa kukutana na Bwana Odinga na kwamba mazungumzo pekee ambayo ameidhinisha ni yale ya bunge na jopo la wajumbe 14 wa pande mbili zinazoongozwa na Daktari Otiende Amollo Rarieda ODM na George Murugara wa Tharaka wa UDA. Akizungumza jijini Nairobi siku ya Jumanne, kiongozi huyo wa Azimio alieleza kuwa hawakujadili lolote la kisiasa na rais katika mikutano yote hiyo mitatu, badala yake waliangazia soka katika ukumbi wa VIP Lounge wa Nyayo Stadium. Nikinukuu, "Nataka Rigathi Gachagua ajue kwamba hatukuzungumza lolote zaidi ya soka. Kwa rekodi, hatutaki na wala hatujaomba kupeana mkono na serikali. Ulikuwa mkutano wa bahati mbaya. Sikujua kama anazuru Kasarani. Nilialikwa kwenye hafla hiyo na nilipofika nilimuona rais vile vile. Hakukuwa na mpango," Bwana Odinga alieleza. Bwana Odinga alisema wakati wa makabiliano yao katika uwanja wa Nyayo wakati wa pambano kati ya Gor Mahia na AFC Leopards kwamba ndiyo kwanza amegundua rais anaenda kwenye mchezo huo akiwa Makadara akielekea uwanjani. Bwana Odinga alisema kuwa mazishi ya Bi Mukami yalikuwa ya serikali na kwamba alilazimika kuhudhuria alipomwona rais na wakapeana mkono. Mkutano kati ya rais na waziri mkuu wa zamani katika matukio hayo matatu ulizua uvumi kwamba mwafaka wa kisiasa ulikuwa unaendelea. Shiriki mawazo na maoni yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini.